Ni siku nyingine tena hapa ZekHope TV na kuja kwako kwenye kipindi cha malezi kinachoongozwa na kuratibiwa na mtaalamu wako Zeki, ambaye ni mtaalamu mbobezi wa masuala ya malezi na familia, hususan tabia za watoto wadogo. Kama ilivyo kawaida yangu, nilikwisha hapo tangulizi mzima wa video iliyopita kwamba nini ambacho nitakizungumzia katika siku hii ya leo. Na mada ya siku ya leo ni lishe kwa mama mjamzito au mama kijacho. Wananiita Zeki au unaweza kuniita Kasese JR au Kasese Junior. Usisahau kusubscribe, like, comment. Kama una swali lolote uliza, dondosha hapo chini ili kuweza kuwasaidia wengine pia waweze kuelewa kutokana na swali lako. Asante sana. Mada kubwa ambayo tutaizungumzia leo ni kipindi cha lishe na hasa kwa mama mjamzito. Lakini je, tunatakiwa kujua vitu mbalimbali na terminology mbalimbali. Sitaki kuanza tutorial yoyote bila kueleza terminology mbalimbali ambazo zinatumika sana sana kwenye habari za chakula. Tutaanza kuulizana chakula ni kitu gani? Unaweza ukawa unakula lakini hufahamu chakula ni nini. Chakula ni kitu chochote kinacholiwa na ambacho kinaweza kurutubisha mwili. Hicho ndio tunachokiita chakula. Na chakula ina vyanzo vya kutosha. Vyanzo vya chakula au source of food, kuna ni vyanzo vya mimea ambayo inaweza ikawa tunaita plant kwa lugha ya kigeni na wanyama pia. Lakini mimea pia imegawanyika katika matawi machache machache, ambapo kuna mimea mizizi, vyakula vyenye mimea mizizi, mfano karoti, viazi na mihogo, majani ambapo mimea majani ambapo kuna mchicha, kisamvu na spinach ambao mnajua kabisa ni chakula. Hayo ni baadhi tu ya mifano nimeweka ili kuweza kuleta uhalisia. Kuna matunda, machungwa, maembe, mapapai tunafahamu pia ni vyakula, lakini kuna mbegu mbalimbali ambazo zinatumika kama chakula, ambayo ni mbegu tunaweza tukasema kuna mchele, maharagwe na vitu kama hivyo. Lakini kwa wanyama, wanyama wamegawanyika pia katika makundi mawili ambapo kuna wanyama na ndege. Wote hao wanaleta ile chanzo cha chakula kinachotokana na wanyama. Na vyakula ambavyo vinatoka kwa wanyama kuna nyama, kuna mayai na kuna maziwa. Vyote hivyo ni vyakula ambavyo tunavipata. Lakini siwezi nikaendelea mbele bila kuzungumzia hiki kitu, nitakuwa sijakutendea haki. Maana unapokula sharti upende chakula kwa kuzingatia nini? Ladha. Ladha ni nini? Ladha ni hisia ya tamu, chungu ama chachu ama chumvi kinywani mwa mwanadamu. Hiyo ni ladha. Sasa ladha kuna aina za ladha pia. Lazima niongee, maana huwezi ukala chakula bila kuhisi ladha. Lazima nizungumzie ladha vizuri. Unaweza ukadhani kwamba kiasi fulani leo nimepanga kuanzia mbali. Hapana, hii ni ladha. Nazungumzia kuhusu ladha. Ladha kwa uhalisia, kuna ladha ambayo ni chungu, ambayo ni mbaya, watu hawaipendi. Kuna ladha ambayo ni tamu. Hizo ni aina za ladha zote. Ladha ambayo ni tamu, ambayo unakuta chakula ambacho kina ladha tamu ni kile chenye sukari. Chachu ni kile chakula ambacho unakuta kina uchachu mwingi, au tunasema kina kiasi fulani cha asidi kwenye chakula hicho. Lakini pia kuna chakula cha chumvi ambacho chenyewe ladha ya chumvi ambayo inatokea kwenye chakula ambacho kina kiasi cha alkaline. Lakini moja kwa moja sasa tutaingia kwenye makundi ya chakula. Leo itakuwa ni sehemu ya kwanza, sitazungumzia makundi yote, na hapa ndo nataka mama mjamzito, kama uko tayari, subscribe, like na kucomment, na kama kutakuwa kuna swali lolote uliza, lakini usisite kuuliza. Maana leo nitazungumzia makundi machache makubwa ya chakula ambayo itakufaa wewe kama mama mjamzito ili uweze kula. Kitu cha kunoti hapa, kumbuka video ya mwanzo, kwa tutorial ya mwanzo niliwaambia kabisa pale unapojipanga kutafuta familia, kumtafuta mtoto, sharti mkae chini wewe na mama au mama na baba, mkae na mkubaliane, je, tutaweza kumhudumia huyu mtoto? Maana kwa swala tunavyoanza sasa, ndio hapo unakuja kuona malezi jinsi gani yanavyochukua nafasi kubwa katika mtoto, na lazima mtatoboka kimifuko tu. Kuna makundi sita ya chakula. Naanza na kundi la kwanza ambao ni wanga, lingine ni protini, kuna mafuta, kuna madini mwili, kuna maji, vitamin. Hivyo ndio moja ya makundi makubwa ambayo yanaweza kukusaidia wewe mama kuweza kumkuza na mtoto wako aliyepo tumboni. Ukila vyakula vya namna hiyo, ni vyakula ambavyo vitakusaidia sana kuweza kukusaidia wewe ili uweze kukua na mtoto wako ndani aweze kukua vizuri. Sasa leo ninaanza na aina hii ya chakula ambayo ni aina ya wanga. Nafaka na vyakula vya wanga Vyakula hivi huupa mwili nguvu ya kufanya kazi na pia ukuaji wa mtoto tumboni. Kwa hivi vyakula vina umuhimu mkubwa sana. Vyakula hivi ni kama mahindi, mtama, mihogo, vyakula vya ngano kama mkate na kadhalika. Hivi ni vyakula ambavyo vinakupatia wewe nguvu. Kumbuka wewe mwenyewe kama una kilo 50 undani kuna uwezekano mkubwa umebeba almost kama kilo 6. Kwa moja kwa moja unakuwa na mzigo wa kilo 6 bila kula chakula cha kutia nguvu hauwezi ukatoboa. Lazima tu itatokea changamoto mbalimbali na utashindwa kumaintain. Kitu kingine tunachokizungumzia hapa, mama anatakiwa apate vyakula vya kundi hili, maana anatakiwa kuwa na nguvu za kutosha ili aweze kujibeba yeye mwenyewe na kumbeba mtoto wake tumboni kwa ajili ya hivyo chakula. Tunaondoka kwenye hilo kundi, tunaenda kuzungumzia kundi lingine ambalo ni vyakula vya protini. Jamii ya kunde, mbegu na mikunde kunde ni sehemu muhimu sana kwa chakula kwa mama mjamzito, kwa sababu huwa na kiwango kikubwa cha protini. Kwa watu wasiokula nyama au wana uwezo mdogo tu kujipatia nyama, mbegu za jamii za kunde zinatosheleza mahitaji ya protini. Sasa usije na visingizio kwamba mimi siendi buchani, buchani bei nyama zimepanda bei ghali. Hapana, kuna mboga mboga ambazo ni bei rahisi na unaweza ukazipata kwa wakati na ukaweza kupata protini. Sorry, unaweza kupata protini kwa kiwango kikubwa. Vyakula vingine vya mimea ni kama soya, pears, karanga, alfa alfa, mikunde kama tulivyokwisha kusema, maharage ni chanzo kikubwa cha protini. Kazi kubwa la vyakula hivi ni kujenga mwili. Kwa kitu kikubwa ambacho kinafanyika hapa ni kujenga mwili wa mama na misuli ndani ya mama ili kuweza kutengeneza misuli ambayo itaweza kumshikilia mtoto. Tunaenda kwenye grupu lingine kubwa ambalo ni grupu la mafuta. Tunazungumzia mafuta. Mafuta kuna vitu vingi vingi ambavyo viko hapo. Kuna vyakula mbalimbali ambavyo vinaweza kumpatia mtu mafuta katika mwili. Mfano, avocado ni matunda ambayo yana mafuta mengi maarufu kama fat acid. Avocado inasaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi nyororo na ukuaji wa misuli ya mtoto tumboni. Kwa mtoto unapotumia vyakula vya namna hiyo, mtoto tumboni anaendelea kukua na misuli yake inaendelea kuwa vizuri. Kitu kingine ambacho tunakipata hapa, kuna mafuta ya samaki. Mafuta ya maini ya samaki huwa na omega fat ambacho ni kiungo kikubwa sana na kirutubisho kikubwa sana ambayo inasaidia ukuaji wa ubongo na macho ya mtoto. Kazi kubwa ya vyakula hivi ni kuleta joto mwilini. Vyanzo vyake vingine ni mfano wa alizeti na siagi. Hayo ni mafuta. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tukizungumzie ni madini ya mwilini. Je, ni madini gani ambayo mwilini yanatakiwa? Madini yanahusika sana kuwezesha mifumo ya mwili ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi. Vyanzo vyake mfano kwa Tanzania yetu, kwa Afrika yetu, hivi vyakula nadhani nikivitaja ni vyakula ambavyo vinaeleweka vizuri. Kuna dagaa, kuna mboga za majani, ubuyu pamoja na chumvi. Ni moja ya vyakula ambavyo vinaongeza madini mwilini na itamsaidia mama mjamzito kuwa na madini mengi. Wengi wanakuwa wana upungufu wa madini, ndio maana wanakimbilia kula udongo na vitu vya namna hivyo. Ila ukipata vyakula vya namna hii hauwezi ukatumia vitu vya namna hiyo. Kitu kingine kikubwa ni maji. Maji ni muhimu mwilini kwa sababu husaidia umeng'enywaji na unyonywaji wa chakula na pia husaidia kuzuia choo kuwa ngumu. Pia maji huzuia uvimbe wa mwili na maambukizi ya mfumo wa mkojo ambayo yanajulikana kama UTI. Wengi hasa wamama wajawazito na hasa wanawake huwa wanalia sana kuhusu UTI, na UTI ina mchango mkubwa sana wa kuweza kuharibu mifumo yote, hata uzazi, hata mimba ikavuruga na ikaharibu kabisa. Kitu kingine ambacho nataka kuizungumzia, lakini kitu kikubwa ambacho kwenye haya maji unatakiwa uangalie, maji haya lazima yawe safi na salama, sio unakunywa tu. Kama ni maji ambayo ni safi na salama, tunajua procedure mbalimbali. Kama ufahamu nitakueleza hapa kidogo. Lazima uyachemshe au kuyatibu ili uweze kuondoa bakteria na wadudu mbalimbali ambao wapo kwenye maji ambao wataweza kusababishia magonjwa. Aina nyingine ya chakula ni vitamins. Hapa tunapozungumzia vitamin, unaweza ukaipata kwenye mayai. Kwa mfano, mayai mawili kwa siku husaidia kuupa mwili protini ya kiwango cha juu pamoja na vitamin A, D, B na B12 au B12, na pia madini ya lutein na zeaxanthin ambayo yote yanapatikana kwenye yai ambayo yanaweza kuzuia mtu kupata matatizo ya macho. Na kama mama ata maintain atakuwa na anaona vizuri, na mtoto pia tumboni atazaliwa akiwa na uoni ambao huko mzuri, anaona vizuri, na madini ambayo itasaidia kuzuia kupatwa na maradhi, magonjwa mbalimbali, bila kusahau mboga mboga na matunda pia ni chanzo kikubwa cha vitamin. Kwa baba hapo jipange kabisa. Kama unajua mama tayari umeshasababisha mama amejipanga hapo, na muda wote mtoto anaendelea kukua tumboni, hivi vyakula usikae navyo mbali, chafua meza, usisubiri kwenda kuchafua baa, vyupa vya bia na nini, lakini chafua meza nyumbani ili mama aweze kuzaa, kujifungua mtoto ambaye amenawili vizuri na amekuwa vizuri. Lakini kitu kingine ambacho tunaangalia kwenye protini hapo, kuna maziwa na vyakula vya jamii ya maziwa. Glasi 4 au zaidi ya maziwa ya aina yoyote pamoja au mtindi na siagi. Maziwa ni muhimu kwa protini, calcium, vitamin na virutubisho vingi vitasaidia ukuaji wa mifupa na misuli. Ni muhimu kwa damu yenye afya, kusaidia usingizi na kusawazisha mdundo wa moyo. Hiyo bado tunaendelea na kipengele cha vitamin. Sasa tumezungumzia mayai na sasa tunazungumzia maziwa. Kuna kitu kingine ambacho ni viazi vitamu ambavyo vina vitamin A ya kutosha ambayo husaidia ukuaji wa macho ya mtoto, ngozi na mifupa. Pia kuna nyama. Kama tunavyofahamu, nyama ya kuku au ng'ombe huwa na protini nyingi sana na husaidia katika ukuaji wa mwili wa mtoto, hasa kwa mama mjamzito kwa miezi 4. Mboga za majani kama spinach, cabbage, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafaa ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kwa sababu kubwa moja inatakiwa iwe na majani na rangi ambayo imekolezwa sana ili kuweza kumaintain virutubisho vyote ambavyo vinakuwa kwenye mboga yako. Nadhani umekwisha kunielewa vizuri na jinsi ambavyo nimezungumzia kwa undani. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kukuambia kwenye hizi mboga, huwa zinampatia mama na mtoto wake vitamin A na B. Vitamin A na B. Pia virutubisho vitakavyosaidia mwili kupata protini ya kutosha, ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Hicho ndo chakula ambacho mama mjamzito anatakiwa ule. Siku ya leo nitakomea hapo, na siku nitakayokuja tutazungumza. Lazima niwape feedback ni kitu gani ambacho tutakuja kuifanya kwa video itakayokuja, tutorial itakayokuja nitazungumzia sasa. Je, ni changamoto gani ambazo mama atazipitia, mama mjamzito atazipitia kama atakosa baadhi ya lishe au atakosa lishe wakati wa kujifungua na kabla ya kujifungua na wakati wa ukuaji wa mtoto tumboni. Ni changamoto gani, complications ambazo mama anaweza kukutana nazo katika mazingira yake. Asante, usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare kwa wadau wengine na wamama wengine na wazazi wengine ili muweze kufahamu jinsi gani ambavyo mnaweza kuwakuza watoto wenu kuanzia wakiwa tumboni na kuwa na malezi bora pale watakapokuwa watu wazima. Shukrani.
Yeah.